Rais wa Belarus Bwana Alexander Lukashenko amesema Yevgeny Prigozhin mwenye kundi la Wagner ambaye makubaliano yao ilikuwa kusitisha vita vya kumwaga damu ndani ya Urusi anadaiwa kwamba yupo katika nchi ya Belarus. Kiongozi wa Belarus Bwana Alexander Lukashenko amenukuliwa akisema kuwa mwanzilishi wa Wagner Yevgeny Prigozhin yuko huko Belarus, kulingana na shirika la habari la serikali la Belarus Belta. Vyombo vya habari vya serikali ya Belarus vina maoni zaidi kutoka kwa kiongozi Alexander Lukashenko kuhusu kuwasili kwa mwanzilishi wa kundi hilo la Wagner Bwana Yevgeny Prigozhin nchini humo. Kiongozi huyo wa Belarus amenukuliwa akisema dhamana ya usalama imetolewa kama alivyoahidi rais wa Urusi Vladimir Putin. Ninaona Prigozhin amekuwa akisafiri kwa ndege hii, ndiyo yuko Belarus leo, alinukuliwa akisema, akiongeza kuwa atasalia nchini kwa gharama ya kampuni ya Wagner. Siku ya Jumamosi, baada ya kusitisha masi nchini Urusi, Prigozhin alikubali mpango wa kuhamia Belarus. Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin kwa upande wake amesema kuwa kundi la Wagner linalofadhiliwa kikamilifu na serikali yake, anasema angependa kila mtu afahamu kwamba kundi hilo zima la Wagner linafadhiliwa na serikali na Wizara ya Ulinzi na kwamba bajeti yake inatoka serikalini. Tunafadhili kikamilifu kundi hili, alisema wakati wa mkutano wake kwa vikosi vya usalama kupitia televisheni. Kuanzia Mei mwaka 2022 hadi Mei mwaka 2023, serikali ililipa kampuni ya Wagner ruble 86.26 bilioni sawa na dola bilioni 1 za Kimarekani katika malipo ya ziada. Hata hivyo, Rais Vladimir Putin aliongeza kuwa mamlaka itachunguza jinsi pesa zilizolipwa kwa Wagner na kiongozi wake alivyozitumia, shirika la habari la Reuters liliripoti. Huku hayo yakijiri, rais wa Belarus Bwana Lukashenko amesema zaidi kwamba anataka kufuatilia uzoefu wa kundi la Wagner katika vita na kujifunza kutoka kwao. Makamanda na wapiganaji wa Wagner wapo huko Belarus wakati huu kama sehemu ya uhamishoni pamoja na kiongozi wao. Hata hivyo, alisema Bwana Lukashenko kwamba ujio wa makamanda wa Wagner utasaidia katika Belarus. Tuambie ni nini muhimu kwa sasa, hiyo ni ya thamani. Hilo ndilo tunalolihitaji kuchukua kutoka kwa Wagner, Lukashenko alisema wakati wa mkutano na waziri wake wa ulinzi, kwa mujibu wa vyombo vya habari vya serikali. Aidha, ameongeza kuwa hana sababu yoyote ya kuogopa uwepo wa kundi hilo na kwamba mamlaka ya Belarus itawafuatilia kwa karibu kundi hilo la Bwana Yevgeny Prigozhin kuona ni nini wanakifanya na nini wanakihitaji. Hata hivyo, kundi hili la Wagner ambalo wakati huu linaonekana kiongozi wao ni mtu wa karibu mno na Rais Vladimir Putin, ndio sababu kuu ambayo ilimfanya Bwana Lukashenko kuona hakuna njia isipokuwa kuisaidia Urusi katika kuhakikisha inaondokana na uasi ambao huenda ungesababisha machafuko ndani ya nchi. Na hivyo wachambuzi wa mambo wanasema kwamba Bwana Lukashenko ameamua kulichukua kundi hilo ama kulihifadhi katika nchi yake ili tu kupunguza mihemko ambayo ilitokea katika wikendi iliyopita. Na baadhi ya wachambuzi wa mambo wanasema kwamba pengine Rais Lukashenko na Vladimir Putin pamoja na kiongozi huyo wa kundi la Wagner ni watu ambao pengine huenda wanazungumza lugha moja, kwa maana wanapatana katika kila jambo, na huenda kutokana na ukweli kwamba Bwana Yevgeny Prigozhin tangu miaka iliyopita alikuwa ni rafiki mkubwa wa Vladimir Putin, huenda hii ikawa ni sababu nyingine ya yeye kukubali kuondoka kutoka Urusi kuelekea huko Belarus kwa Bwana Alexander Lukashenko. Basi mtazamaji, usisahau kulike, usisahau kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adamu Hussein.